National records tatu, three national records were smashed. Let me use that word very cautiously. Were smashed, of course, during the World Relay Championships in Guangzhou. And this particular afternoon, I am joined by, of course, the Who is Who. Let me start, of course, with my good friend Boniface Mweresa. Karibu sana.
Asante.
Mlifanya kazi nzuri sana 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 pale kwa 4x400 meters relay. Congratulations.
Thank you.
Sasa muko mnaenda kupambana kwenye World Championships kule Japan.
Yeah.
Well done for that. I also have Steven Odhiambo Onyango, 4x400 meters relay. Nimesema vizuri kabisa. Nimesema jina lako vizuri?
4x1.
4x400 100, ndio hapo ndo mlinyorosha pale. Karibu sana Mazo Onyango, mlifanya kazi fiti sana. I also have Meshak Babu. Babu, of course, is not new to our screens. Babu, karibu sana. 100 meters pale 4x1 mlifanya shughuli nzuri kabisa. Well done for qualification, of course, for representing us very well. Bacha tunianze tu haraka haraka tuchangamshe to break to your ice. Mweresa, Man City, Crystal Palace, kwa maoni yako?
Crystal Palace.
Ah, yeah, okay. Onyango, unafikiria timu gani itashinda FA Cup? Man City. Okay. You are the third Man City fan nimesikia huku Kenya. Alafu Babu, unafikiria Man City, Crystal Palace, FA Cup final?
Ah, hiyo Man City nand first.
Haya, tuko na kura mbili za Man City. Mimi nasimama na Crystal Palace. So we are two against. So two Crystal Palace, two Manchester City in that FA Cup. But wacha tuanze, Mweresa, pale, I mean, how does it make you feel? I know, of course, you've shared this and you've shared this even when you returned from that particular event. But how important, you can speak any language. Hapa tunapiganga Kiswahili, English, Sheng, yote, audience yetu itakusikia, usijali. But how important and how does it make you feel really to qualify for the World Championships and also being part of a squad that really qualified for the World Championships and also being the captain of the team? How does that make you feel?
Naweza sema ni kitu nimekuwa nikitafuta since 2015.
Yes.
At least to have a national record or area record in my bio. Like, so at least nime imagine the last 10 years. Because last year tulipata area record, now niko na record, national records mbili. Just feel like kind of the proudest man sai.
Tueleze leading up to that championship, how prepared were you? Ulikuwa unajisikia yenyewe hii time ni yetu saa hii ile tunaenda kuvunja hii kitu? Ulikuwa unajihisi vipi hiyo period ya kutrain until hiyo time ya Guangzhou?
Tukiwa hapa Ulinzi, 'cause nilikuwa naona venye majamaa wanajituma, like walikuwa wanataka tu hii game kabisa, ile kujituma yenye wanajituma, like end day tukiingia track, mostly hujui these things zinaanzanga from where you sleep. Like tukisema ni saa 3, ukifika tu uko chini, wajamaa wako kwa gari. Lakini tu mkifika tu mkiwarm, like when you start hii mkianza tu workout, kila msee ako ready. Like kila msee alikuwa prepared mentally. So like tukifanya hizo patterns, wase walikuwa wanajituma. Tukifanya hizo matime trials za huku local, we are nearing there. So at least wajamaa walikuwa na morale, morale ilikuwa juu.
Ni kabisa.
Yeah.
Onyango, wewe niambie morali yenu, niambie training yako. Of course unajua watu wengi unajua they just sisi hupenda glory. Wase wanapenda tu sele sele Onyango ameshinda kwa forward ndo tuko hapo tumepiga manduru and stuff. But kuna ile time Onyango mazee amesweat, amestruggle, amegive all their best. Tuambie leading up to this particular Guangzhou. Hapa kulikuwa aje huku nyuma? Kulikuwa na mavitu ama ulikuwa na feel round hii unaenda kuchapa hii kitu?
Ami kenye naweza sema before the preparation, venye tulianza hiyo training, tuliingia camp, kusema ukweli watu walikuwa wanajituma. Because tukisema tukiangalia the entire team, Kenya inachaguanga, inakuanga na trials before the real event. Sasa like this season naona watu difference ndo waliingia kwa hii team. Sasa for these people, hao watu walikuwa na morale na discipline kwanza walikuwa nayo, because everything you do you must have discipline ndo it lead to success. Sasa before hata mimi nilikuwa na morale, nilisema siwezi angusha team, siwezi angusha team because I was really prepared for it, na nilikuwa natamani tuingie World Championship.
Na ndio umefika ndio hiyo World Championships.
Yeah.
And of course najua sahi tayari sahi mshaanza September ni in the next 3 or 4 months.
And of course we are going to deal now with the who is who. Hata nyinyi ni who is who. Qualifying, being in the World Championships, definitely you are at par with everybody. Nyinyi wale wanoma. Ehe, inakumeka una feel aje achievements yako imefika ama bado hiyo ni step ya kwanza kufika goal zako?
Kusema kitu naweza sema kwa kimimi, mi kwanza nafurahia because this was my first exposure.
Yes.
But for nikiangalia mwenendo yangu, hii exposure yangu ya kwanza, but niko na national record na tena we have made the team to qualify for the World Championship. That one is a plus to me. Sasa kimimi nasema mbele iko sawa.
Kabisa, hiyo nilikuwa nataka kusikia. Well done, of course. And remember, if you're just joining us, najua watu mnashangaa ni kina nani. In the men's 4 by 100 meters relay, a national record that was set, of course, during these World Championships qualifications in Guangzhou, China. The team had Boniface Mweresa, Ferdinand Omanyala, Meshack Babu, and Steve Onyango. And of course, they set a national record of 38.35 in round one of the World Championship qualifiers. And then, of course, on day two, the quartet built on the momentum and they finished, of course, second to Belgium in two of that second round, thereby booking a place in Tokyo, Japan for the World Championships. Meshack, yani tulikuwa na wewe hapa hivi tukibuild, tukiongea hii story, ukikuwa hapa hivi tukasema yenyewe preparations kwa hapa hivi. How does it make you feel from that time ulikuwa kwa hii show yetu, alafu ndio hiyo mavijana wamejituma, tumerudi hapa kucelebrate your success, what you are doing pale underneath. Hii ni story fiti, Meshack. Hata sisi ni wewe tuambie venye ilikuwa kutoka hiyo time hapo katikati, hapa penye tumefika na penye tunaenda kule Tokyo.
Kwanza vile tulikuwa hapa nilimention but siku mention in detail.
Yes.
Hiyo wakati tulikuwa kambuko nilisneak in tu ili
In depth.
kukuja hii interview.
Yes.
So it has been a long journey. As for me, nilianza kitambo since nilimiss qualification mark ya kwenda Olympics. Hiyo ilinipatia motivation kubwa sana kwa sababu niliona I can still make it. So this time round tulikuwa tunaona kuna World Championship, na hii World Championship tutaingiaje? Surprisingly tumebook a slot mapema. Sahii watu ya long distance wengi bado hawaja ni. So mi nilikuwa naona vile majamaa wanajituma huko. Confidently nikakuwa najua tunaenda, hatukuwa najua kama tuta qualify, but we are going just to do something. Kwa kujituma kwetu nilikuwa najua tunaenda tutakuja na kitu at least. Hata kama hatuta qualify, but we lower that time kwa sababu hatujakuwa tukikimbia time poa ya relay majuu. Mostly tulikuwa tunakimbia hapa Kenya. So kwa kujituma yetu na ku have confidence, sababu tulikuwa tunapata encouragement kwa kila msee. Namwambia msee, niamini ni kuamini. Let's beat it. Na kila wakati tunasema hakuna mtu anatumia mafuta, sisi zote ni binadamu tunatumia damu, na ikakuwa hivyo.
Hey, well done, well done. Mimi kwa nimefurahi sana. Na captain, of course, pia huko Guangzhou, mixed 4 by 400 meters relay, tulishinda bronze. We being the captain, eh? Hiyo quartet ya David Sanayek, Mercy Oketch, Brian Tinega, Mercy Chebet, of course made history. Kenya's second ever medal in the mixed 4 by 400 meters relay in World Athletics Championships. How does it make you feel as a captain with these very stars in this particular team? Bronze kwa competition kama hii ya 4 by 400 meters relay.
First of all naweza sema like walijituma 'cause we had to team moja, like wali have kutoa like Tinega arudi mixed. Then the way walikimbia day one the mixed relay, so coaches wali come up na a different idea 'cause Mercy Chebet was the fastest. So the second day walisema, what if mse kama Sanayek aanze 'cause he's faster than the other guy, then wape Mercy Oketch. So I think that's where hizo tactics ziliingia, so ikawakalia easier. In a relay, the moment the first guy na the second guy ameweka kwa hiyo position, it's hard kutoka 'cause au majamaa utapata wamekimbia maybe 45 ama 44. So me splitting 44 na yeye kusplit 44, tuko tu hapo. So the moment nimekanyaga mbele, It's hard ukuja unipite. So I think hizo tactics zako ziliwork poa. So being the team captain for this kind of the relay yenye tulikuwa nayo, it makes me proud. Like na feel like leadership yangu ilikuwa poa, like it was kind of one of the best.
I'm sure you're very happy.
Yeah.
Na of course najua pia nani Onyango tuongelea hii in the men's 400 meters, rather 4 by 400 meters relay national record, eh? Hii final event team ilikuwa na, of course, captain ulikuwa ndani, tulikuwa na Zablon Ekwan. Mbona Ekwan, naomba ukuje. Ekwan penye huko, Ekwan is here with us in the studio. Ekwan, kuja tafadhali. Tafadhali kuja usimame tu karibu na captain hapo, hata kama hutaongea, ukuje tu usimame hapo nyuma ya captain na Onyango hapo, ndio waone Ekwam kabisa, wajue ni nani huyu Ekwam, sababu in the 400 4 by 400 meters, of course Mweresa, then there was Zablon Ekwam, Kevin Kipkorir and Kevin Kiprotich. You shattered this, they shattered a 32-year-old national record by clocking 2.5, 259.29. Though they finished, of course, fifth in the final, but walirarua hiyo record. Onyango, of course, mko na hapo na Ekwam. I'm sure ulikuwa na, as in, how does that, as in, wewe tuambie tu this national record, of course, 32 years, Onyango, and ndio hiyo team mko nayo imeshatter. How does that make you feel as part of this particular team and headed, of course, to Japan?
Mi kenye naweza sema about 4x400, kwanza they really deserve it because wamekuwa wakiwork for it, but because umejua kila kitu ukiweka Mwenyezi Mungu mbele, hata kama mko down, Mungu anawabeba tu.
Yes.
Because ukiangalia hiyo venye walijipanga hiyo 4x4, walikuwa sawa wao wote. Hata hiyo kumaliza, tuseme tu for example hiyo day one waliperform poa, which you were sure that hiyo coming day two walikuwa wanaenda kumedal, but huwezi jua kitu inaweza tokelezea hapo katikati. But I know as per now, starting from now until tufike World Championship, tutaangukia medal. Mi niko na hakika.
Hiyo ni psych. Unacheki venye athletes wanaongeanga, wanakuanga wapole, lakini wakifika kwa track wanapiga shughuli venye inafaa ipigwe kabisa. And of course najua director wangu Mavindi anashangaa Ekwam inafaa aongee. Kama mnaweza pata microphone mletee aongee, apige shughuli, tunataka kusikia sauti yake. Unajua watu wengi wanamuona tu wanamsikia, lakini ndo nimemleta hapo deliberately asimame hapo so you can see the individuals who actually did us proud. A national record that has been there for 32 years shattered just like that with this particular team. We have great talent, of course, in our country. Meshak, you can also weigh in on this particular team. Hii team, we kwa maoni yako, going now, of course, to Guangzhou and looking at, of course, at the upcoming athletes, do you think we have that feeder program so that by the time, of course, wewe pia una retire, unaenda kwa management ya Athletics Kenya? I hope utasimama chairman, I'm just joking. But of course, retire, do we have that feeding program? Do you think we have that feeding program as we go for these World Championships this year, next year, the other years and coming? Kwa maoni yako, unaona kama tuko na feeding program mzuri ama inafaa tufanye kitu gani ndio angalau tukuwe na athletes every other time bila kukuwa na gap yoyote?
I think we are in the right track kwa sababu Kenya inajulikana for long distance, but
Yes. Yes.
Kenya ime make progress kwa sababu ya hii junior championship. Najua junior, that's when athletes wale wadogo wanachipuka coming to the next level. So I think kwa kuup the game, Kenya wakati tumesmash hiyo national record huko, hata yule commentator hakuwa anaamini because ana believe hii kitu inakujanga na wazungu only, but sisi from East Africa, Kenya doing well.
Yes, correct.
We do well from marathon up to 100 meters, then that relay. So it means we are good. Ni ile tu ku maybe some small challenges, but we are good. We have talent.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ekwam, asante sana. Wamekuwa nilikuwa nataka uonekane. Please unaweza keti.
Sitaki uchoke sana, najua umetoka tizi, magoti isiumie sana. Thank you so much. Of course, that is Zablon Ekwam. Wale walirarua record ni kama record hata iko bwana. They didn't even realize that ilikuwa iko 30 years. But of course that is the signs, tell the signs that show you of course how big this particular team is going into the World Championships in Guangzhou. Asante sana Zablon, of course, and the entire team. Captain, nani wamechangia you personally? Wacha tuongee to you personally. Unajua inakuanga important. We normally just speak as a team, but you personally, nani wamechangia sana kwa your kupanda huku juu kufika penye umefika, hata kama ni gava, hata kama ni wale wa msee mtaani, ile gym ya mtaani, hata kama ni ule tu mama pima na kudungianga pale ile supu ya mguu ya ng'ombe pale nje, ama kama ni gava, nani wamechangia kwa success yako? Kwa sababu tunafikirianga tu huyu ako poa tu analindwa fiti, but of course kuna watu ambao besides the government na federation, kuna watu of course pia wamekushikilia huku chini.
The first person mwenye I think ameni motivate a lot. I know watu wapendi kuongeleleanga hii since I got my suspension. So najua wase wengi hatakangi kuongelea kitu kama hiyo. So there's one, the most important person mwenye amekuwa akinisaidia, and that's my wife. Amekuwa like so close because I almost nilikuwa nataka ni change either niende long distance ama ni kate kabisa mbio, but she's been there. Me encourage my coach Peter Gatana, huyu jamaa amejituma sana. Then my physiotherapist, like my physiotherapist akona both, like so she can do therapy at the same time ni msee anaweza kusaidia mentally. So Anixia Trifedi ni akona nini nyingine hapo proactive. So hao majamaa ni venye tu siwezi wathank ile nifike penye wamenisaidia. Then the federation ime come through, like you know, most of the time ukirudi unaweza kosa maybe story kama spikes. You see sprinters wengi hatunanga ama contracts, the spikes, the shoes, wao kujanga like kama juzi venye tulienda, hawa ndio walitusaidia sana Athletics Kenya, the government ikatufacilitate ya hizo vitu zote. Then sasa kuna races zenye tulikuwa tunaenda before zenye I think ndio zilitumake tukakuwa ready. Tumekuwa na Bingwa Fest.
Yes.
Yeah, the Bingwa Fest yenye imekuwa sponsored na Betika. Hao jamaa walikuja November. I think hiyo time mpaka by the time yenye tuna hold trials tulikuwa na more races hapo. So like ukiwin race huwezi kimbia next, but you can do the relays. So hizo race zimetukeep, ujue zilikuwa na dopoa, so lazima pia wewe ujitume. So I think zimekeep wase wajitume sana. So by the time tunafika trials tulikuwa almost ready like 90%. So competing ama kuja wa timu ya trials ilikuwa so competitive, so competitive, like uje kama msee kama mimi nimezoea kukuwa top 3. Do you know the trials nilikuwa number 5?
Ilikuwa noma.
Yeah, I was number 5. So ndio ujue sasa we had some more good guys coming, like younger ones. Timu ilikuwa na wase young na some experience. So like kukuwa na hawa wasee na hawa si wasee wenye walikuwa wanasumbua. So you see it was easier kumake hizo progress yenye tulikuwa nayo.
Well done, well done. And of course, Onyango, pia wewe preparations zako, of course, nani wamechangia sana kwa wewe kufika penye umefika? Kina nani nyumbani, federation, ama hizi venye amesema, of course, hizi ma competitions hapa katikati kama for example Bingwa Fest, ama gani zilifanya uka?
Kusema ukweli, ndo athlete akuwe athlete ama ndo wewe ukuwe mtu, lazima familia kwanza ichangie. Because of course mimi kwanza familia yangu imekuwa ikinisaidia ndo nikuwe Onyango sasa, and then after coach, because venye nilipatana na coach yangu huwa ananisaidia, cause training pia si rahisi, lazima ujitume, na kama una mtu mwenye anakuelekeza, mwenye amekuchukua kama mzazi wake, you can't perform. Sasa coach is a key important in this my journey. And then federation pia imekuwa ikitusaidia cause of course tuseme as a mtu mwenye anaingia timu wa kwanza, ama si kwa, tuseme nimekuwa nikitrain Niingie team na siingii. Utapata federation mtu aliingia team amepatiwa kama kits. Mimi kwanza nikipatiwa kit Kenya, nipatiwa hata vest peke yake. Nikiona mtu aliingia team niende nimuombe anipatie hiyo kit yake. Nikimbia nayo. Almost naweza kuwa niingie namba 2, nitasema ile kit maybe nilimpatia morale niingie hiyo namba 2. Unapata hiyo ni hiyo morale tu. Sasa federation pia imekuwa ikitusaidia sana. Kwa sababu ukiangalia venye Mweresa amesema, hii Bingwa Fest venye iliingia imepatia watu kazi, watu walali usiku mchana, watu wana train because watu wanafightia ukuwe number 1 upate pesa. Tuseme ukikuwa number 1 in some 3 consecutive races, hiyo uko na pesa mingi sana. Sasa hiyo pia inakupatia morale, you work very hard ndio uachieve. Sasa I think those are the things zenye zimenichangia ndio nikuwe mtu mwenye niko hapa.
Hey, well done.
Yeah.
Najua Babu, of course ulikuwa tumeongea pia hiyo mambo last time ukiwa hapa, but unaweza rudia tu of course ile zile between zimekuchangia aje. Tuliongea pia Bingwa Fest, ulikuwa hapa sababu ya Bingwa Fest. How has it really contributed to you as well na other athletes really to be where we are in these particular competitions?
Kitu yenye imenichangia kwanza mimi kukua vile niko sahii, kitu ya kwanza ni my employer kwanza kwa kunipatia ample time ya kutrain. Secondly, coach and Utawala Sprints Club in general, na train na club inaitwa Utawala Sprints Club. So tumekuwa tuna work na hawa na pia tuna work na juniors. So ni motivation kwangu, pia ni motivation kwao, because kila mtu anataka train na chambe. Na wakati mi siwezi sema mi ni chambe kwa sababu the times zenye nimekuwa na clock the previous games wananiconsider kama champe. So hiyo ndio imeni motivate zaidi. Alafu pia story na Bingwa Fest tuwezi kosa kuisifia kwa sababu wakati uko financially stable, mental pia inakuwa sawa, unaweza settle watu. Federation, Athletics Kenya na pia gava imetusaidia sana kwa sababu to consider kutupeleka, unajua mara kwa mara wamekuwa wanaona ni kama timu ya sprints kidogo wazungu wanatukimbiza zaidi. So wao kukuwa na hiyo confidence kutuaminia na kutupeleka sio rahisi. Wanatupeleka lakini wanasema wacha tu tuwapeleke, but tuka make it. So federation ambayo ni Athletics Kenya na gava pia imeplay a big role kwa sisi jina yetu kuinuka kwa sasa.
Of course, na najua of course CS wa sports Salim Mvurya, najua jana alikuwa anapatia watu fulani vitu fulani na donge nono. Captain, tukimalizia, unapanga mkutano na CS, naona alibariki wengine wa rugby, wa handball na ile ingine. Najua pia utaandaa kikao na CS as well before as we prepare for the World Championships.
I'm hoping like ana watch sahi so at least afanye kitu.
Ana watch.
We tried our best.
Yes.
So at least we are here kuchange, tuseme ni history yenye imekuwa ikihappen like the last 32 years, 42 years. So sahii at least wakiingia kidogo, like wachip in again kidogo, I think hakuna kitu senye si possible, impossible. Like we can go there, out there, hiyo 4x1 tukuje na hiyo goal, hiyo 4x4 tukuje na hiyo goal. So kila kitu iko possible. Like we just need to be somewhere, like tukue tu venye walituweka kwa camp. Unajua kama sahii kila msee atatoka kwake akienda uwanja, so at least tungepata hiyo time, I think we can do wonders.
Kweli kabisa. Tukimalizia Onyango, kama kuna jambo ambalo hujagusia unaweza gusia na sekunde 30 kama unayo, na Mesha as well.
Mi kenye tu naweza sema,
Tukimalizia, yes.
as we are preparing for the World Championship, naweza advise my fellow athletes, we work hard. Hizi vitu unajua kila mtu hawezi jua kitu yenye iko mbele, na najua if we put more effort in training, tuseme hiyo team yenye itachaguliwa kwenda World Championships, tutakuja na medals mingi.
Na pia I want to thank for coach wangu mwenye amekuwa akinitrain, Joshua Tumayo, na the fellow athletes wangu wenye tulikuwa tumeungana nao pamoja, because without them singekuwa mtu sahi. They were pushing me, they were helping me, na wa congratulate sana na nawashukuru sana. Wamekuwa wakinisaidia sana.
Shukran.
Yeah, thank you.
Babu, of course, tukimalizia. Tuma salamu, tuma salamu, usiogope. Tuma salamu, tuma salamu tukimalizia.
Kama kuna fan ameniambia nikifika huko nimtaje.
Msalimie bwana.
Nataka nisalamie fans wangu high school kina Crawford, najua aliniambia ata tune in. So also na thank my coach very much kwa sababu hii journey tulianza kitambo na naona tunaenda ku make it. So kenye mimi naweza sema tunashukuru kwanza vile tulienda huko, tulienda kama team Kenya. Kenya tulikuwa tumebeba roho ya watu sana na tukua fail, tunashukuru sana. We will still work hard to put Kenya on the map. Yeah.
Well done, well done. Meshak, Babu, Stephen Odhiambo Onyango, and of course captain wa Team Kenya for the World Relays Championships kule Guangzhou, Boniface Mweresa. Asanteni sana. And the entire team ni wengi sana. Of course, we wouldn't be able to taja them, but congratulations and well done, captain. Please take our best regards and our congratulations to your entire team. Endeleeni kupiga zoezi and you're always most welcome to TV47 na pia Radio 47. Make this your home. I'm happy sasa Meshak amekuja hapa mara mbili, atawaambia tu yenyewe hapa ni nyumbani. So karibu sana Mweresa, karibu sana Onyango na karibu sana Babu again and again.
Thank you.
Asante. And Kwam penye huko pia najua umerelax kwa sofa set mzuri sana, umechill. Endeleeni kufanya shughuli ambayo mnafanya. This of course is Sports Extravaganza. My name is Soni Kwalanda. We are here of course to engage our world champions who did as great and records were broken in Guangzhou, China. And of course they are en route to the World Athletics Championships in Tokyo, Japan. That is from September 13th, if I'm not wrong, all the way to, yeah, September 13th, mpaka huko mbele ya huko September watakuwa wanafanya shughuli ya kurepresent country. Asanteni sana. We of course would like let's now, of course, just before we bring in the next set of guests, nimekuambia hapa tuko na guests wa volleyball, wa handball, of course be engaging about football. But kwa sasa my colleague Fred Arocho is in Egypt, Cairo, where he's following up on the Under 20 Africa Cup of Nations Championships for the men. And of course, remember, Rising Stars were out. However, there is a lady by the name Janet Moraa Bundi, who is the first Kenyan to play professional football in the top flight league in the Women's League in Egypt. And definitely Fred Arocho was able to catch up with her and also the coach of the team of the